Très bien. Na match da lelo eza bien. Toza na mechi ya likolo biso na majwe yanga toza bien. Yanga eza ekipe ya muke muke. Asante.
Tuambie bwana, mchezo umemalizika na mmefanikiwa kupata pointi 3 na mabao 2 katika mchezo wa leo wa dabi. Pengine unazungumziaje mchezo huu kiufundi, umeweza kupata ushindi?
Niwapongeze Yanga, niwapongeze Simba, lakini kikubwa nimesema kwamba kila mechi sisi tupate pointi tatu. Hatuwezi kutaka ubingwa kama unatoa draw au unafungwa. Kwa nashukuru Mungu kile ambacho tumekipanga na wachezaji wangu mazoezini ndio kile ambacho kimefanyika kwenye mechi. Lakini mechi ya leo tulisema kwamba ni mechi ambayo ni ngumu, lakini tukiwa katika ugumu itakuwa ni ngumu kweli. Tuweke akilini kwamba ni mechi ngumu ili tuweze kujiandaa vizuri. Kwa nashukuru Mungu katika mipango yangu yote ambayo nilikuwa naipangilia mazoezini ndio kile ambacho Yanga wamekuja nacho, imekuwa rahisi sisi kufanya ile kazi ambayo sisi tunahitaji. Wamejitahidi, wamefanya kazi, wameonyesha ushindani, lakini makosa ambayo walikuwa wanafanya toka mwanzo ndio haya ambayo sisi tumeweza kuyatumia na kupata ushindi. Kwa hiyo niwapongeze benchi langu la ufundi, lakini pia nipongeze washabiki wa Simba, nipongeze viongozi na kikubwa wachezaji kuweza kufanya kazi yao na kile ambacho nakihitaji kurudisha heshima kiweze kurudi. Najua kabisa katika hapa tulipo Edna leo angebebwa hapa nafikiri na waandishi wote wa habari. Lakini kilichokuwa naona muombe msamaha kwa kile ambacho alikuwa amekipania sana, kwa sababu mpira ni mipango na ufundi. Amekuja na mipango yake na mipango yake nishajua, na hatimaye tukaweza kupata ushindi kutokana na yale yale makosa ambayo alikuwa akifanya, kwa sababu napenda challenge kama hii ya leo ilikuwepo, uweze kuwa bingwa mfunge mkubwa mwenzio. Ligi ya Tanzania wanawake imegawanyika kidogo, kuna gap moja kubwa kubwa, ushindani ni mkubwa katika mechi zote, lakini wale ambao kila siku wanashindana shindana hapo juu ni JKT, Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa bingwa ni lazima hao wakubwa wenzako lazima utafute pointi tatu. Kwa nashukuru mpaka hivi sasa tunaendelea vizuri, kwa maana tunaendelea kushinda na watu wangu wote au timu yangu na mabeki na magolikipa wangu tunaendelea clean sheet ambayo kila siku nahitaji kwamba yangu ipatikane, kwamba tufunge lakini tusipate kufunga.
Mechi ilikuwa kali sana, mechi ilikuwa amazing sana. Kuna hizi sababu za kuwa mechi kali sana ni upinzani wako wewe na Edna Lema unachagizwa, au wachezaji baadhi ambao wametoka kwa maana kwenye klabu yako Simba kuja Yanga. Nini ambacho kilikuwa kinaongeza ugumu na uzuri wa hii game? Manake ufundi ulikuwa mwingi sana.
Nieleweke vizuri kwamba hakuna mchezaji wa Simba kaenda Yanga. Wachezaji wa Simba waliokwenda Yanga kwenye usajili hawakusajiliwa na Simba, kwa maana waliachwa Simba wakaenda Yanga. Hiyo ndio vizuri katika hilo. Lakini mechi ya Simba na Yanga Prince ni mechi ambayo inakuwa na ushindani kwa sababu ni dabi Yanga na Simba. Hata ukisema kuku wawili leo wa Simba na Yanga wafanye, watu watajaa, wataangalia. Lakini ushindani mkubwa na kuwaomba wachezaji wangu nikiwa mazoezini, nawaambia kabisa kwamba kocha Edna mnamjua vizuri na mimi mnanijua vizuri. Kwa tunaomba mnilindie heshima yangu kwa kufanya kile ambacho tunakifundisha mazoezini, kwa sababu tofauti ya hapo mimi nitakuwa nimetembea bila nguo kama Edna anaweza kujifunza. Kwa nashukuru Mungu, wao pia wananibeba na mimi nawabeba, na wao wanaenda kufanya kile kazi ambayo kinatakikana kwa wapenzi wa Simba na kile ambacho tumepanga katika matokeo au katika msimu huu.
Asante coach.